Bana, of course, Beretwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, karibu tena kupitia Manara TV. Bana, behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo, tuna shine, SSP the graphics. Ukiniangalia kipulova changu hichi hapa, nime look good kabisa, nimevalishwa na Sharbaro wa Instagram. Duka letu la kwanza linapatikana Magomeni Kanisani. Ukifika tu pale Magomeni Kanisani, kituo cha mwendokasi, ukiangalia mkono wa kulia utakuta duka kubwa limeandikwa Sharo Outfit. So ingia mule ndani, mwambie bwana, mimi nahitaji kipulova fulani hivi alichovaa Kendrick Kalisa kwenye interview fulani na Abduli mume wa Diva, utapewa. Bana, leo ikiwa ni Februari 5, mwanzo wa mwezi kabisa, tumeamua kuanza exclusive interview na Abduli mume wa Diva the Bawse. Hapa karibuni tulisikia vitu vingi sana vikizungumzwa, mara mgonjwa anaumwa na nini. Kwa nini uliamua kufanya siri?
Kwa sababu bado nilikuwa najimudu kujitibu na sikutaka kabisa jambo liende on public.
Okay.
Na bahati nzuri hata familia yangu, kwa maana ya mke, tulikuwa tuna uwezo bado wa kujihudumia kwenye hiyo hali. Jambo lilitoka nje baada ya mtu mmoja kupost huko duniani kwamba bana, mimi na hali hii na hii na matibabu yake ni kiasi fulani. Gharama zilikuwa ni nyingi, lakini mimi bado zikawa ziko ndani ya uwezo wangu.
Yeah, ulikuwa na mudu.
Nilikuwa nazimudu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana sikutaka kuliweka wazi. Kwa sababu unajua mara nyingi imezoeleka kwamba mtu anapokwenda on public kusema shida yake ya kiafya, maana yake anataka msaada.
Yeah.
Unaelewa? Na sisi wengine hatuko hivyo. Mpaka ifike ufanye hivyo basi iwe ni shida kubwa sana, na Mungu atuepushie tusifike huko.
Yeah.
Kwa hiyo sikutaka liende on public sababu nilikuwa bado naliweza. Yes, na tulipambana nalo mimi na wife mpaka likaisha. Isingekuwa huyo aliyeposti isingejulikana. Sasa mimi mambo yangu mengi huwa ni very very private, yani naificha sana.
Kabisa. Private. Lakini pia Abduli, uliwashtua watu wengi sana. Ugonjwa ambao tulihadisiwa na huyo mtu ambaye ulisema alipost duniani ni ugonjwa mkubwa sana. Kiasi kilichopelekea watu wengi wanaamini kupona mtu akiwa na huo ugonjwa kupona ni kazi. Imekuwaje wewe umewahi kupona kwa haraka?
Bana, mimi shida yangu bwana ilikuwa ina vitu vingi sana. Kwa sababu Kendrick ilikuwa nikikaa hivi, ukishika moyo wangu unaweza usikae na mimi. Yaani moyo unaenda kabisa hivi.
Unasikia?
Yaani alafu unakwenda speed yani. Umeelewa? Mimi nimekwenda siku moja hospitali moja, walinikataa. Akasema hii shida sisi hatuwezi, pelekeni Muhimbili.
Ilikuwa private au?
Ni private hospital. Umeona? Niko njiani nakwenda Muhimbili, nilokuwa nao, wallahi nakwambia, sasa hizi alasiri bwana. Watu nilokuwa nao nasema ujamaa sidhani kama tunafika naye. Moyo ulivyokuwa unapiga.
Naenda mbio.
Na pressure ikishakuwa juu sana ni hatari. Kufika Muhimbili, madaktari ambao walikuwa wako pale ni wa South Africa. Sitowasahau. Daktari anashika moyo wangu, anaangalia pressure, pressure iko juu vibaya mno. Wakaniuliza, huyu mtu ana shida na pressure? Hapana. Amepata mshtuko wowote? Hapana. Kwa hiyo ikawa inatafutwa sababu ya mimi pressure yangu kupanda vile, haionekani.
Mazoezi unapiga lakini pia Abdul.
Mazoezi mimi nafanya sana. Mimi ni mtu wa mazoezi sana, sana. Kabla hata haya mazoezi ya gym, mimi nina mkanda mweusi kwenye mazoezi haya ya upande mwingine.
Mambo ya karate. Unatisha watu.
Kitambo, hapana. Kitambo. Kitambo mimi nimefanya vitu sana. Kwa hiyo mazoezi, mimi ni mtu wa mazoezi sana, sana. Ikatafutwa shida na wale wa South hawakuona shida iko wapi. Walichokifanya kikubwa, wakaniambia hebu mpeni muda atulie. Ikatulia, pressure ikaenda, ikashuka. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi na hiyo hali kwa muda karibu miezi 6.
Mfululizo.
Continuously.
Okay.
Moyo unakwenda unapanda. Sasa shida iko wapi ndio ikawa haijulikani. Muhimbili, sijui Rabininsia, sijui High Tech. Hospitali zote. Na wakisikia hivyo wanajua ni kweli. Mimi mpaka na makaratasi yao, Echo, ECG. Mimi kwa sijuagi Echo ni nini, ECG ni nini. Nimezijua baada ya kuumwa. Vipimo vyote vikubwa vya moyo wamefanya. Lakini hamna shida. Nimekuja kuanza kukaa sawa baada ya kuattend hii hospitali ya moyo ya Dr. Bandali. Pale ndo nilipoanza kidogo kupata nafuu.
Pata nafuu.
Japo bado pia haikujulikana what is the problem. Kinachosababisha moyo uende mbio hivyo ni nini? Mpaka leo mimi sijui. Inawezekana labda watu ambao niko nao karibu waliambiwa, hawajaniambia, I don't know.
Okay.
Lakini Mimi binafsi sikuambiwa kwa nini shida hiyo inanipitia Lakini hichi kipindi cha kama mwezi mmoja hapa, mwezi mmoja na nusu, sijapitia hiyo hali.
Inakutokea.
Yaani mapigo ya moyo, heart rate nazisikia zipo Zipo kawaida.
Uko sawa. Sawa, Abduli, wakati huyo mdada anaposti, nadhani mi ngoja nimtaje, wewe usimtaje sababu utakiagagi hata kusikia jina lake. Wakati Mange Kimambi anaposti kuhusiana na hiyo story ya wewe kuugua, hiyo story ilikuja na mambo mengi sana. Abduli, mke wake anamcheat, akamtaja na mtu ambaye anahisi alikuwa anatoka na mke wako ambaye ni Diva. Kulikuwa na story nyingi nyingi sana kiasi kilichokupelekea wewe ukashindwa kuvumilia. Ukaingia Instagram pia ukawa umejibu kwamba Mange, angalia hali inayopitia this time around na story ambazo unaleta. Unataka niendelee kuishi au unataka nifariki kabisa? Kitu gani ambacho kilikuwa motivated na wewe kwenda kumjibu Mange?
Wanaoumwa pressure na shida moyo watanielewa hichi nitakachokijibu sasa hivi. Sawa? Mtu akiwa na pressure inakwenda 170, 180, sawa? Ni pressure ya juu sana. Huyo mtu anahitaji utulivu sana. Na sio
Rapsha rapsha.
Rapsha rapsha za aina yoyote ile.
Karaha.
Rapsha za aina yoyote ile zinaweza zikazidisha tatizo.
Ugonjwa, okay.
Na tatizo mara nyingi huwa linazidi kwenye vitu viwili: mishipa fahamu kupasuka ama kupata stroke ama heart attack ya ghafla, mtu akapoteza maisha kwa sababu ya kumpelekea taarifa ambayo inaogofya zaidi kwenye hali hiyo. Kwa hiyo Mange na wife ni watu ambao siku zote wanakwaruzana. Kwa hiyo mimi sikupenda yale makwaruzano yao wayalete kwenye afya yangu mimi. Kwa maana nikaamua, bwana sikiliza, sidhani kama ni wakati sahihi wewe kufanya hivyo. Na bahati nzuri alirudi Mange akasema, bana mimi nimekosea, ndugu yangu aishe. You understand? Na ilikuwa ni namna ya kumwattack wife kupitia mimi.
Where? Yeah, sure.
Lakini haikuwa kipindi sahihi. Sababu mimi nilikuwa naumwa, ni mgonjwa. Na hizo kadhia zote, sijui wife ananicheat, sijui vitu gani, vitu gani, vitu gani. Ndugu yangu, ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu ama kwenye ndoa na mtu, wewe muangalie yule mtu. Usisikilize maneno ya watu. Ni by then yanazungumzwa hayo, ni mke wangu niko naye muda wote ndani. Hospitali niko naye, sio kazini, na yani masaa 24 niko naye, na bahati nzuri mwenyewe aliniambia, bana, hii habari imekaa 1 2 3. Sio kweli. Naye mwenyewe akaja akaipost kwenye Instagram yake, akaweka wazi, bana, mambo sio kweli, nataka hivi hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni Mange kujaribu kugombana na wife kupitia mimi. Kwa hiyo na mimi baada ya kuweka vile kwenye ukurasa wangu, Mange baadaye naye akaja akapost kwamba haikuwa sahihi, ameomba radhi. Habari kwa imekwisha kwa staili hiyo.
Ili kwamba kwako kiasi gani kusikia mwanamke ambaye uko naye kwenye ndoa inakuja kwa public, tena kwa mtu ambaye ana namba kubwa ya views unamwangalia, kwamba mke wako anatoka sijui na mfanyakazi mwenzie, sijui Oscar Oscar, sijui Wasafi, sijui ilikuwa vile ilikuwa vile. Nadhani ilikuwa ni story ngeni sana kwako. Tunataka kujua jinsi gani ambavyo ulireact.
Uzuri ni kwamba wife namfahamu. Kwa hiyo sikushtuka. Na uzuri ni kwamba Mange namfahamu, kwa hiyo pia sikushtuka. Mimi mara kadhaa Mange amewahi kuposti story ambazo sijawahi kuzifanya. Mfano, na siku moja niko Arusha, Mange alipost kwamba mimi nimefika Arusha nikaanza kununua wadada. Wakati hizo habari zinapostiwa, mimi niko Arusha nyumbani nimelala siku mbili sijatoka na simu yangu siko nayo.
Mazito.
You understand? Kwa hiyo since then nikajua okay, kumbe huyu ni mtu ambaye anaweza kapost kitu ambacho hakina ushahidi, hakina ukweli na kadhalika. Kwa hiyo sikuwahi kumpa umakini Mange kwenye mambo anayopost. Kwa hiyo baada hata hiyo post kuja kuwekwa wazi, nilifahamu fika kwamba inawezekana 90% haya yanayozungumza sio kweli, na 10% namwachia mhusika mwenyewe. Hebu niambie habari, bibi akafafanua, kaona okay, sawa, tuangalie afya. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, sikushtuka, nilimuelewa. Unajua mtu anayepost stories za uongo kila siku, hata akiposti ukweli, kuna namna utahisi bado ni uongo, kwa sababu amezoeleka kupost uongo. Kwa hiyo Mange amezoeleka kupost vitu ambavyo Vina ukakasi, sio uongo wala sio kweli, lakini vina ukakasi. Inabidi utulie kuvichunguza ndio uvifanyie maamuzi. Understand? Kwa hiyo sikushtuka. Nilifanya uchunguzi, nikazungumza na wife, nikapata majibu kutoka kwake. Baada ya pale maisha yaliendelea.
Stori zake Mange kuhusiana wewe na mke wako hazijawahi kwa namna moja hata siku moja kutaka labda aziwapelekee mtengane na nini?
Zimesababisha ugomvi sana sana. Yaani zimesababisha ugomvi sana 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 sana, kiasi mambo yalikuwa mengi hapa katikati, polisi sijui nini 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 nini.
Na kweli Diva alikupeleka polisi?
Sio mimi, sisi ndo tulipelekwa polisi.
Okay. Hizi stories zinakaaje hizi?
Sisi ndo tulipelekwa polisi, sio vitu gani.
Na nani?
Siwezi kusema, lakini hapa katikati mambo yalikuwa mengi sana hapa. Sana sana.
Mmegombana sana tu.
Sana. Kwa sababu ya mambo ambayo yanapost Mange. Ila mwisho wa siku tunarudi tunaelewana, tunaongea na kuisha, maisha yanaendelea. Huu mwaka wa tatu sasa hivi ndugu yangu. Tangu tumeoana ni Mange, huyu kapost, yani vitu vimekuwa ni vingi sana. In which mpaka sasa hivi tumefika hatua naona bwana ni yale yale. Lakini kiukweli yes, vimetufanya tumekwaruzana sana. Na bahati mbaya zaidi Diva ni mtu ambaye akiletewa story muda huo
Anajibu.
sasa mpaka baadaye uje mkae bana, ilikuwa kweli tayari mshavunja vyombo hapa, mshapigana, unajua eh? Na kusema mpige kidogo yeye kesho atakushtaki mara kwenye kipindi mume wangu anapiga watu. Kwa hiyo ni mpaka mje mtulie. Yaani ni jasho lazima itoke kidogo. Unaelewa eh?
Hizi stories za kwamba Diva alikuwa hakusaidii kipindi ambacho unaumwa, alikuwa she don't care about wewe na nini. Hizi pia Abdul zikoje?
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Mimi maradhi yangu nimespend hela nyingi sana.
Kama bei gani?
Yaani hela nyingi sana mpaka kuja kukaa sawa. Nimetumia hela nyingi sana. Na nusu ya hela wife ndo alikuwa akitoa.
Milioni ngapi?
Nyingi, yani hela nyingi sana.
Abdul, unaweza ukataje tu kwa faida watu.
Okay.
Okay.
Nakupa figure ya kawaida. Muhimbili, high tech na hospitali ya gharama sana. Iko Upanga pale. Aga Khan, Abensia. Si yani nyingine mpaka niweze sawa. Na kila unapokwenda mpaka utoke ni milioni kadhaa umeziacha pale. You understand? Kwa hiyo nimetumia hela nyingi kidogo.
Sema sasa.
Siwezi kusema, mimi sio mtu wa mambo hayo, siwezi kuweka wazi.
Okay. Sawa.
Lakini kwa hela ambayo nimetumia kwenye matibabu, kikawaida kawaida unaweza kununua crown mbili.
Clown mbili.
Hizi new model.
Okay.
Unaweza kununua mbili.
Milioni 60 na maana.
Sasa usitaje figure.
Okay. Sawa, mimi nakuelewa.
Lakini unaweza, wallahi lazim, katika kipindi ambacho mimi nimeumwa, matibabu yangu yote niliyojihangaikia ya kisayansi na ya kimitishamba, kwa maana ya kunywa mti fulani, kunywa sijui mwarobaini, kunywa sijui mlongelonge, kunywa vitu gani, kunywa mpaka nakuja kukaa sawa, unanunua crown new model mpya mbili kabisa.
Mbili. Mpya?
Namba E.
Showroom. Sio kwa mtu.
Namba E. Na nusu ya hizo gharama ametoa wife.
Okay. Makofi kwa Diva. Ha?
Nusu ya gharama ametoa yeye. Mimi nakifanya nampa tu simu yangu bana, kwenye simu namba siri kadhaa, toa kadi ya benki kiasi kadhaa. Mimi leo ninayo, kesho natoa mimi. Kwa hivyo mpaka nikuja kutengemana kaa sawa.
Ilikuwaje sasa Diva kaingia kwenye huu mtego? Maana kuna siku niliona pia naye alipost. Akawa anajaribu kujitetea. Abdul sema sikuwahi kufanya hivi na hivi, sijawahi kufanya hivi. Yaani ilikuwaje mpaka mkaingia kwenye hiyo mitego, mlikuwa tayari mmegombana?
Shida ni kwamba wife jambo lolote hawezi kukubali kukaa kimya.
Okay.
Yaani lazima alijibu. Yaani akipewa taarifa yoyote, Mange akisema hakubali kukaa kimya. Lazima ajibu. Wakati vitu vingine kama angenyamaza vingeisha.
Vingeisha. Okay.
Lakini kwamba Diva la madiva Dangote hakubali kushindwa. Yaani tutakwenda sawa.
Hiyo umempa wewe hiyo. Diva la Diva Dangote.
Yaani tutakwenda sawa. Yaani sikubali. Si unaelewa? Sasa mimi ile sometimes mimi ndo inani cost.
Yeah.
Wao wanapigana makelele kule, mimi nahusishwa. Huyo mganga. Sasa naona okay.
Story pia za wewe kuwa na mke mwingine Abduli zimekaaje? Na hicho ndio kitu ambacho nadhani ni weakness ya Diva. Mange anamshika sana pale.
Juzi tulikuwa kituoni. Majuzi kati hapa kwa sababu ya story hiyo.
Okay.
Na nimeweka wazi kila leo na ninarudia tena, mimi sina mke zaidi yake yeye. Na hii pete kanivalisha yeye, tangu nimevalishwa ni mpaka leo ninayo.
Hujaivua hata ukiwa unaoga.
Nikivua kuna sababu. Naenda kuswali, Unaelewa?
Okay. Hairuhusiwi kuswali na pete.
Ukitia udhu maji yatakiwa ingia ni vizuri. Mimi napenda niwe nifanye mambo yangu yani kwa ufasaha yani.
Ah, okay. Na kuelewa.
Unaelewa? Ama labda kuna kitu namfanyia yeye ambacho kinataka vidole vyangu, kwa hiyo natoa pete. Si unaelewa eh?
Eh.
Kuna muda vidole vyangu hivi natakiwa vimshughulikie yeye kwa namna ya kumshughulikia vizuri. Kwa hiyo hii ikiwepo na namna itachana.
Nakuelewa.
Sasa na ikichana pale kusema tena uweke na mate, si vitu gani? Mate na chumvi chumvi unaweza kumuumiza tena kwa mtihani. Kwa hiyo huwa inatoa, kuna nyakati inatolewa ili vitu viende kihalisia.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo jibu lako, sina mke mwingine zaidi ya yeye.
Mm.
Na hii nishaijibu sana sana.
Mm. Mm.
Hapa sijui leo inakuwa ni mara ngapi naisema.
Mm. Na wale wanawake ambao wanajitokeza, una mtoto na Abduli, si nini, si unalelewa pia. Yaani Abduli imekaaje? Alafu kwa nini vitu vyote vikuangukie wewe, sio mimi wala sio SSB wala sio nani?
Wallahi hata sijui. Anyways, kuna mmoja aliwahi kuniambia
Mm.
pia sasa kusema kwa sababu itaonekana labda najisifia au nini, I don't know.
Mm.
Lakini bwana sikiliza.
Mm.
Mfano wewe hapo ungekuwa, yani nataka niongee lugha ambayo ikaonekana najisifia.
Mm. Mm. Mm.
Yani mfano wewe ungekuwa mweupe kidogo,
Mm.
sawa, mwembamba mwembamba kidogo.
Mm. Mm.
Sifa za wanaume mwembamba si unazijua?
Mm.
Unaitikia tu ama unajua?
Najua zinajulikana.
Unajua eh?
Eh.
Ungekuwa na sifa ya wanaume mwembamba, alafu kidogo una sura cha kitototo hivyo, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Una miamala kidogo, jina lako kubwa duniani, ungepata mimi ninayopitia.
Mm. Mm. Okay.
Tusiwe wanafiki.
Kabisa.
Na ndio maana nimesema niongee lugha ambayo isionekane najisifia.
Unajisifu. Mm.
Ndio maana hizo sifa nimekuvalisha wewe. Mimi sinazo hizo, lakini vaa sifa hizo.
Mm. Mm.
You understand? Una ofisi, alafu una video ambazo unasifia wanawake, mwanamke atakiwa afanyiwe hivi, alafu ule mtaani kuna wanawake hawafanyiwi hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Wanakaa na kuona wewe unafanyiwa hivyo.
Mm.
Unaongea hivyo. Watakuwa salama? Hawawezi kuwa salama. Wakishindwa wanasema hivi, mida tumeshindwa tukose wote. Diva, una habari gani? Huyu mume wangu. Ili mradi wakose wote, lakini wallahi nakwapia.
Okay. Mm. Una hapa Abdul.
Na mimi naswali Sheikh swala tano, nakwapia wallahi nakwapia.
Mm. Mm.
Katika kadhia zote ambazo mimi nimewahi kuzungumziwa vibaya, hata moja sijawahi kufanya. Lakini kuna wakati mimi nazushiwa mambo mpaka nashangaa.
Okay.
Recently nimewahi kuzushiwa kadhia moja, nimetembea na mimi nafanya kazi wa ndani. Sawa?
Na nani huyo?
Story duniani tu.
Ah, okay.
Unajua nilikaa nikamwangalia ile binti ambaye nimezushiwa naye story, nikamuita, "Mdogo wangu njoo. Hivi kuna siku hata mimi nishakushika kaka, jamani hapana. Hizi zinatoka wapi?" Mzee mmoja akaniambia, "Abduli, wewe bado kijana mdogo, mwembamba, mweupe.
Mm. Mm.
Kuna watu wako mtaani lazima watakuletea, alafu katika yote hayo mengine tuyache, yote tuyache.
Mm.
Midam unaswali, unamtumikia Mungu, shetani lazima atamtuma mtu yoyote aje kutoe kwenye hiyo. Na mimi hata kama ningekuwa siko hivyo, nina sura kama Remmy Ongala, sawa, lakini ndani ya moyo wangu kama nina Mungu ipasavyo, haya yangejiri.
Mm. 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 Okay.
Mwenye kumtumikia Mungu, shekhe, hauko salama, wallahi nakwambia.
Mm.
Sasa kuna namna Mungu yupo, kuna namna kuna binadamu wa hayo, lazima hiyo mitihani iwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu vya design hiyo.
Mimi naona nimalizie Abduli kwa sababu nimekuta una mitoko yako.
Ya kuwa huru.
Ni uhuru.
Endelea.
Pia kuna watu walitamani sana uombe michango. Uchangiwe.
Ndio.
Mm. Nikasikia pia story, sababu ambayo imefanya Abduli asifanye hivyo ni mke wake kujimwambafai, yeye ni tajiri ni nini, iweje mume wake apate magonjwa kidogo aanze kuomba msaada. Hiyo ni moja ya sababu ilikufanya pia wewe usiombe msaada kwa watu.
Bwana, mimi kama naona kabisa kifo hichi hapa, alafu nishindwe kusema kwa sababu tu ya kuogopa wananchi, kwa sababu tu labda mke wangu anajibrag sana na kadhalika, mimi nisingefanya hivyo.
Mm. Mm.
Ni kama nina hali mbaya ya kufika kuambia watu ningesema.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba matibabu yangu bado yalikuwa yapo katika uwezo wangu.
Mm.
Wife anajisifia sana kwa sababu hizi.
Mbili.
Leo nakupa siri.
Mhm.
Sababu ya kwanza, jina aliyojiita.
Kuli maintain linahitaji yale mambo. Ukija kibiashara, huwezi kujiita diva halafu huna kashikashi.
The boss.
It doesn't make no sense.
Okay.
Kibiashara, ili apate endorsement, apate matangazo, apate yale anayoyapata, lazima kuwe kuna kelele. Na kelele zinakujaje? Kuna wakati anafanya vile makusudi tu ili kucheza na raia, vitu viwe vingi mjini, watu wa namna ile ndo wanataka hayo. Yani huna cha kuniambia.
Kina Bugatti hapo.
Yani lazima. Sasa mfano, tazama ndoa ya bwana mkubwa. Ina kashikashi kila leo. Matukio mapya mapya tu. Yani ile mimi nakaa time naangalia nasema naam. Au! Dina tu ina kamera. Sijui vitu gani.
Uwe ni Bugatti.
Yani kuna mambo 24 saa matukio. Yale matukio kwa upande wa pili yanamsaidia kuingiza endorsement, yanambrand Manara, yanambrand Zailisa.
Okay.
You understand? Na kuna watu yanahamasisha wafanye mambo yale. Mimi binafsi nisiseme uongo, katika hii ndoa yao nimejifunza kitu hichi kitamu sana.
Kimoja.
Kumbe ukiwa nyumbani unaweza kuweka maji kwenye beseni, ukavaa bukta fupi mpaka hapa, ukampanulia mke wako miguu akaisafisha.
Abdul uko juu eh.
Elewa nilichokwambia, kuvaa bukta ukapanua miguu. Mimi kusafisha miguu ninasafishwa, lakini kupanua miguu, hebu nielewe mimi ninachokwambia.
Wewe.
Kwa mtu mzima sisi kuanzia miaka 30 kuendelea, ukipanua miguu vitu vingi vinakuwa viko hadhi. Kwa hiyo yule pale mke wako unampiga picha pale. Acha tu kumpa mtu mguu hivi akaosha. Nielewe nilichokwambia, kukaa ukapanua miguu.
Kuna watu wanacheka sana hapa, si wanaelewa nini?
Mimi ndo nimejifunza juzi. Kumbe unaweza kumpanulia mke wako miguu, madirisha yote yakawa wazi, ukampa miguu akaiosha. Jambo jema sana. Na mimi nitapanua miguu, madirisha yawe wazi, nioshwe.
Lakini challenge imeisha.
Sasa unajua uzuri ni challenge ambazo zitaishi watu watakayofanya yale majumbani mwao.
Okay. Kwa hiyo Haji kuna kitu, kuna namna, kuna kitu amekitengeneza.
Kupanua miguu. Unajua vitu vingine vinataka hekima sana kuvielewa. Pale unajua hekima sio kuosha miguu, ni kupanua miguu. Ile video hebu nendeni, yani leo kutoka hapa kague ile video afu zoom. Bwana brother kapanua miguu, madirisha yakawa wazi, akawa anaoshwa miguu.
Na utafanya.
Jambo kubwa sana. Mimi nitapanua miguu.
Utafanya.
Nitapanua miguu, nitaoshwa miguu.
Kwa hiyo hicho tu ndio ulichojifunza.
Sasa wife anafanya vile makusudi ili endorsement ziendelee na kadhalika na kadhalika. Yeah.
Sawa, kingine pia Abduli, kwa wewe, kwa mtazamo wako sasa hivi, unaiona wapi ndoa yako? Una asilimia ngapi za
Kwanza umehoji kitu ambacho nakupa tu, sio unafahamu ama vipi ama nakukumbusha. Tena nakukumbusha kwa furaha sana. Na watu wengi labda fikiri walisahau hii. Huu mwezi wa pili miaka mitatu nyuma sisi ndo tulioana.
Okay.
Kwa hiyo tupo kwenye mwezi wa anniversary.
Okay.
Sawa? Tarehe 14 siku ya Valentine tunaazimisha miaka kadhaa ya ndoa yetu. Tarehe 25 net ndo tarehe tuliofanya shughuli Hayati.
Okay.
Lakini ndoa ilipita mwezi wa pili tarehe kama hizi.
Tulikuwepo.
Sawa? Shughuli ya pili ilifanyika pale Msasani Gorofani. Tukaita kwa kina Chief Kiumbe, tunaenda tukala pale nini, tarehe 25 ikafanyika Hayati.
Hayati.
Kwa hiyo tupo kwenye mwezi wa anniversary. Hii inakuwa ni Valentine ama mwezi wa pili wa tatu kwenye maisha yetu. Licha ya kashikashi zote zile, na nakupa kumbukumbu ya mwisho. Pale pale mimi nilitamkiwa maneno na watu, nikaambiwa hivi, ndugu yangu we, hii ndoa haidumu. Hawa hawatoboi mwaka mmoja.
Wengine miezi 6 pia ndio.
Hawa hawatoboi siku 40. Kendrick, leo nakwenda kusherehekea miaka mitatu ya ndoa. Miaka mitatu ya ndoa.
Mitatu. Sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi na diva la madiva Dangote.
Diva la madiva, nimeipenda hii.
Mwanamke mwingine wote sawa, lakini diva la madiva Dangote. Hey. Kimfanya hivyo Kesho Mike na kipindi. Wanaume wanapiga sana wanawake zao. Unajua hii ni mimi.
Sikutaji ila ni wewe.
Unajua sasa hii ni mimi. Yaani mambo ni mengi mno. Lakini kwa sababu tu kuna watu tunayajua mapenzi sana, tunavumilia hivyo vituko na hizo kashikashi. Tuko mwaka wa tatu. Hii tunakwenda kusherehekea anniversary. Tupo kwenye wakati mgumu, tunagombana, tumegombana, naondoka, wewe naondoka, lakini mwaka wa tatu tunakwenda. Kwa hiyo hii ndo naiona wapi? Mimi kwa nia yangu ilivyo na fikra zangu zilivyo, alivyo alivyo, sioni kumwacha. Labda kifo kitutenganisha. Lakini yeye na moyo wake pia, unajua kila mtu na moyo wake. Unaweza kusema mimi simwachi, lakini mwenzake yeye anataka kuacha.
Okay.
You understand?
Ah, nakuelewa.
Lakini as for me, mida niliamua kumuoa mwenyewe kwa akili zangu, sikulazimishwa. Sasa nilimuoaje? Nilipanua miguu. Kama alivyofanya Bwana Haji Manara. Ndio maana nimekwambia hii panua miguu ina sio, yani hamwezi kunielewa. Nilipanua miguu. Yeye akiwa yuko pembeni yangu chini pale, nikamuuliza, naweza kukuoa? Akanijibu ndio. Leo inawezekana? Ndio. Tukaoana the same day. Mwezi wa pili miaka kadhaa nyuma. So mi sioni kumwacha, ni ndoa naiona mbali, ila tu inahitaji uvumilivu sana. Sana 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 sana. Katika ndoa ambayo inataka uvumilivu ni hii. Haipiti mwezi chef. Hii ndoa ipo kwenye midomo ya watu. Na aliongea kwenye interview hii, kuna kitu kidogo tu kinaweza kikatafutwa hapa ili kusababisha mengine.
Mengine.
Wallahi nakwambia tuko hapa. Aliongea tu kuna kitu kitatafutwa tu. Ah, polisi. Unaona? Sasa inataka subra sana.
Sawa, mimi nataka nimalizie.
Sana.
Diva kwa sisi ambao tunamuona hatujaishi naye na nini. Kuna mazuri yake mengi sisi tunayo kwa sababu hatujaishi naye sana. Wewe ndio unaishi naye sana Diva. Imeshawahi kutokea labda Diva kakupiga hata kisahani, kimwiko, vijiko mkiwa kwenye maongezi, kwenye ugomvi wenu?
Zamaradi shahidi. Juzi nilimwambia juzi nilipigwa vibaya sana kwenye gari chef. Ngumi nyingi sana na mateke.
Diva anakupiga?
Yes.
Okay, ulifanya nini?
Nilikuwa naendesha gari kutoka Mikocheni, tumetoka Magomeni huku tunakwenda Mbezi. Tunakwenda Mbezi kule kwa Zamaradi. Sawa. Tukiwa njiani tukapishana kauli.
Mlikuwa mnaongea sasa kawaida tu. Okay.
Nikamwambia bana, unataka kuniacha? Basi tuachane.
Mpo kwenye gari? Ana drive nani?
Mimi naendesha gari.
Ah, okay.
Lakini mimi ndani yangu nacheka, najua.
Siara.
Mimi namjua huyu wa kwangu, anipi shida. Kwa hiyo nacheza naye na niache, sawa tuachane.
Okay.
Kuna lawyer wangu nitamwambia a divorce, niambia mpigie sasa hizi, mwambie lawyer sasa hivi andike talaka. Sasa kanuna vile nilimjibu mimi nikawa niko nafanya masiara, yeye yuko serious. Chief. Nilipigwa jebu za mwakinyo nyingi nyingi, mwakinyo mwakinyo mwakinyo.
Una drive hapo?
Nikaona sasa huyu dawa yake moja. Ili aache kunipa mwakinyo. Nikatoa gari kwenye upande wangu nikaingiza upande wa pili. Magari yanakuja hivi. Bena kwenda kugongana na uso kwa uso, acha tufe leo wote. Akawa basi nene, ambia tunakwenda kufa wote sasa hivi. Wallahi lazim, story ya kweli. Kwa hiyo ndio nikaacha kupewa mwakinyo pale. Kwa hiyo mpaka nafika kwa Zamaradi, yani humu nasikia, yani nasikia kuna maumivu fulani.
Wanasema dawa ya mwanamke jeuri mkorofi ni kumtafutia mwenzie.
Dawa ya mwanamke jeuri ni nanasi.
Kivipi?
Nilikuwa nasubiri leo kivipi? Nanasi linaliwajwe.
Mimi nakulaga tu.
Ndio linaliwajwe. Hebu kula tuone.
Ah, sasa nanasi unakuwa kama watoto wengine. Alafu sasa ndo nini?
Watu wazima, mimi mwenyewe mimi nikiongea vitu vyangu huwa na target watu wazima. Watu wazima nafahamu wazi, wananielewa.
Mimi mwenyewe ni mtu mzima Abdul.
Mwanamke ukimlia nanasi ipasavyo, shekhe anakuwa mpole kabisa mwenyewe. Sababu ukitaka kumwacha nenda nanasi langu ile, sitakubali kwa kuna mfyonzo mimi nitaukosa mfyonzo fulani. Basi bado baki nyuma. Msama nanasi shekhe.
So sio kumuoa mke wa pili.
Uko mke wa pili unajichosha wewe.
Okay.
Kwa sababu itabidi huku nanasi huku nanasi, mwisho wa siku vipele, makansa, haya.
Okay.
Nanasi unakula sehemu moja tu.
Huku saizi ndio umeelewa eh?
Ah, nishakuelewa. Nishakuelewa kitambo.
Dawa ya mwanamke wallahi, hii watu waende wakai practice. Mwanamke atulii kwa kumwolea mwenzake. Sana sana mtakwenda kutafuta magonjwa. Na yeye hawa wanawake jua wakoje? Ah, umemchukulia mwenzangu eh, ngoja mimi siumwi, sijazeeka bado huko chini. Anakwenda naye kutafutia mwenzake. Kwa hiyo mwisho siku nakuta anaumia nani? Wewe.
Yeah, sure.
Au maradhi na kadhalika na kadhalika. Dawa ya mwanamke kutulia ndani, akawa mnyenyekevu, akawa mpole na nasi.
Hii mimi lazima nifanye.
Ya pili ya mwisho zaidi, mwehu, bomba la maji.
Nakuelewa.
Ule mpira, unajua mpira wa kunyweshea maji? Wanaume ukibinya, si unajua maji pia yanapotoka. Jitahidi utoe maji pale.
Okay.
Na maji ukiyatoa ipasavyo, na maji unayatoaje? Kuna watu wanapenda kugonga nyundo. Kumbe nyundo haigongwi. Usigonge nyundo.
Abduli, kitu cha mwisho kabisa mimi ambacho napenda kumalizia leo ni pia hapa katikati tukasikia story bwana. Sasa hivi Abduli anatapatapa sana, pa kukaa hana. Lakini mimi nina vitu vyangu waga naangalia naona hii story imekaaje? Abduli ana nyumba Magomeni. Ndo hapa tulipo. Kuna sehemu tena tulikuja si Mbezi. Pale mimi napajua. Kuna sehemu inakuwaje?
Chief, maneno ya mitandao ni mengi sana. Mimi nina mjengo Mbezi Wasafi. Nimefanya ni ofisi. Consultation tu pale ukienda.
Sio pale tulipotoka kule siku ile SSB.
Ile nyumba nikiamua kuipangisha saizi mimi nachukua kodi.
Pale ni kwako Abduli.
Mimi sipendi kuongea maneno mengi, achana nayo. Yaani usipende kuwapa watu faida.
Okay.
Sawa. Tupache pale. Tazama hii ofisi yangu tu hapa ilivyo. Ina vyumba 8.
Hapa.
Hapa kuna vyumba, kuna rooms 8. Kuna hapa, kuna ndani huko, kuna ndani huko. Nyuma nina hii nyumba ina maduka. Nyuma kule frame 3.
Sio kwamba umepanga.
Magomeni mapipa.
Umepanga.
Ninaishi Mikocheni.
Tumalize kwanza hapa Abduli, umepanga hapa?
Chief, mimi si mtu wa kuongea. Ila sasa watu kama wanataka ushahidi sasa ndo wafanye analysis. Waende sio survey, sio waende wapi, waangalie majina, sio vitu gani. Wao ndo watakaopata. Au sasa kwa bibie si mtu wa kuchambua, achambue.
Lakini uishi hapa.
Mimi sikai hapa.
Okay. Na watu wa madrasa
Ila hapa hawa sio watoto wa madrasa, hawa ni wanafunzi wangu wa dua. Hiyo ni timu mimi na watu 12. Hao ndo nimewapa, kuna rooms kama 2, ndo rooms za vijana. Wanalala hapa hapa. Hao kazi kila kitu ninafanya mimi.
kila kitu ni juu yako.
Chakula, kila kitu nafanya mimi. Mimi sipo, kaja mtu kusomewa, hiyo ndo timu inakaa chini na mtu kwanza akija anakaa hapa, anasikilizwa hapa. Akisikilizwa hapa ndo anapelekwa kwenye kusomewa.
Kwa hiyo timu inaweza kafanya kazi zako bila hata wewe kuwepo.
Mimi sipo na vitu vyote vinakwenda.
Okay. Noma.
Vitu vinakwenda vizuri kabisa. Sasa mtu anasema natapatapa, sio natapatapa nini?
Gari pia naona ile gari si ulinyang'anywa na Diva si nini imekwaje tena Abduli?
Hiyo hapo imekaa.
Mimi naiona
Na nyingine nimeagizia inakuja baada kama siku 21.
Gari gani?
Kubwa hizi. New models.
Okay.
Kwa maana mwanzo nakwambia matibabu yangu yana cost crown new model, sababu nishajua gharama ya hizi zile, sababu nimeagizia moja inakuja.
Clown mbili. Okay.
Kwa hiyo ikija ile hii nauza ama nitampa bibia, sababu bibia anapenda hizi.
Kwani bibi ana gari gani sasa?
Crown kama hiyo, kama hii.
Ina maana sio hii.
Nyeusi.
Wanasema mnatumia gari moja.
Yake ni nyeusi.
Okay. Yeah, nisha kuiona.
Nyeusi la kwake ambayo kipindi kile tulipata nayo ajali. Ile gari maarufu inafahamika ni nyeusi, ni yangu ya silver.
Yeah, naiona.
Sasa walimwengu wakiongea wache waongee.
Sawa. Bana mimi naona Abduli mimi nimeridhika. Bahati nzuri pia hapa mimi nilikuwa napapita sana tu. Sana tu nikienda hivi nyuma nini napapita. Leo nimepajua. Kwa siku nikigonga hapa kama kawaida.
Muda wote.
Okay. Bana mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Tulikuwa na Abduli kwenye exclusive interview. Nadhani tumezungumza vitu vingi. Tangu ukiwa unaumwa Abduli, sijawahi kuona umeongeaongea zaidi ya kuona ile reality show na nini.
Sikuwa naongea kwa sababu ya ile reality ilinibana.
Okay.
Itakiwa nitulie ili nikitoka ile ije iwe exclusive, na tayari imetoka na sasa hivi bado naendelea kushoot nayo.
Na unapiga pesa nyingi sana sikia.
Nashukuru.
Okay.
Sio nyingi hivyo, lakini za maradi sio mchoyo, nalipa la zuri.
Sawa. Bana, behind the camera yuko mwanangu sana SSV the Graphics ambaye anafanya kila kitu kinakuwa kiko sawa. Yaani kila kitu kinakuwa kinaonekana ngapo. Bana, ukiniangalia kipulova changu hichi na hii jumpsuit ambayo nimevaa hapa, nimevalishwa na Sharobaro wa Instagram. Duka letu la kwanza linapatikana Magomeni Kanisani, mkono wa kulia tu. Ukifika pale kituo cha mwendo kasi, ukiangalia hivi utaona duka kubwa limeandikwa Sharo Outfits. Ingia mule ndani, sema jamani, mimi naitaka pullover fulani hivi alovaa Kendrick Kalisa kwenye interview na mtu fulani fulani. Wale wana kumbukumbu sana na wanawajali sana wateja wao, watakuuzia kwa bei rahisi sana. Abdul, una kitu gani cha kumalizia?
Mwaka 2024 tutengeneze hela, mapenzi yako, mapenzi tuyape nafasi kubwa, lakini hela kitu cha muhimu.
Kutanua miguu.
Jambo la muhimu sana.
Sasa